Tetesi za mahusiano kati ya LavaLava na LuluDiva hazijaanza leo. Ni muda mrefu sana pengine watu wamehisi kuna mahusiano kati ya wawili hawa kwa kile ambacho tunakiona mtandaoni, video zikionyesha pengine wapo katika mahaba fulani hivi na mashabiki kuhisi kuna mahusiano kati ya LavaLava na LuluDiva, japokuwa wenyewe kila wakiulizwa wamekuwa wakipinga hilo na kukataa kabisa. Na juzi kati hapa tulikuwekea story ambayo inawahusu vile vile LavaLava na LuluDiva kuhusu video ambayo ilikuwa inawaonyesha wawili hawa katika mazingira fulani hivi ya mapenzi, mahaba mazito. Sasa LavaLava kupitia ukurasa wake wa Instagram, maji yamemfika shingoni na kaamua kuweka wazi. Ameposti kwanza picha ya LuluDiva, alafu kwenye caption akaandika, da, usiku wa jana ndo sijalala kabisa. Lulu kiukweli acha tufike mahali mtu aweke wazi, penzi kikohozi lijifichi, na kupenda Lulu, bora niwe mtumwa kwako, hakuna jinsi. Inaenda wiki sasa hatuelewani, naumia, binadamu tumeumbiwa kukosea, hakuna mkamilifu, samahani sana, narudia tena, samahani, nisamee mwenzako please. Alafu akamaliza na kuweka emoji za heartbreak, yani kama kopa limepasuka hivi na kama vile emoji za machozi. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao LavaLava ameuandika kwenda kwa LuluDiva akiomba msamaha kwa sababu anaona amemkosea na ni wiki hawana maelewano. Akaona kabisa atumie ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi na kuzungumza kwamba anateseka. Kwa hiyo hapa kwa hiki ambacho amekiandika LavaLava ni wazi kwamba kuna mahusiano kati ya LavaLava na LuluDiva, lakini inaonekana kabisa kama vile wamekosana, kupishana kauli. LavaLava amekosea na imepita wiki hakuna maelewano, umeona hawazungumzi. Kwa hiyo akaona atumie ukurasa wake wa Instagram kuomba msamaha. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekiandika LavaLava kwenda kwa LuluDiva, na ni wazi kabisa pengine inaonekana kuna mahusiano yapo, lakini LavaLava amekosea na akaona atumie nafasi hii kuomba msamaha. Je, ni kweli kuna mapenzi au tu LavaLava ameposti kwa ajili labda ya kutafuta tension? Kwa sababu tumezoea wasanii wakifanya vitu kama hivyo, unakuta wanaposti kama kuna mahusiano, lakini pengine kuna ngoma inakuja na vitu kama hivyo. Japokuwa kwa LavaLava na LuluDiva tumeona sio mara ya kwanza kuona video zikionyesha katika hali fulani ya mahaba, so inawezekana kweli kuna mahusiano yapo kati ya LavaLava na LuluDiva, na ndio maana ametumia nafasi hii kuomba msamaha. Na kwa muda mrefu kama nilivyokuambia, walikuwa wakiulizwa kuhusu mahusiano yao, wote wawili wamekuwa wakikataa, lakini kwa hiki ambacho LavaLava amekiandika ni wazi amelithibitisha hilo na ameona aje kuweka wazi kwenye kipindi ambacho wamekosana, aombe msamaha na watu waweze kuona hadharani, kwa sababu ukiomba msamaha mtandaoni ni wazi mashabiki na watu wote wataweza kuelewa kile ambacho kinaendelea kati ya LavaLava na LuluDiva. Ni kuachie wewe uniambie kwa hiki ambacho amekiandika LavaLava kuomba msamaha kwa LuluDiva, una mtazamo gani? Una kipi cha kumshauri LavaLava kwa hiki ambacho amekiandika hapa? Na wewe unaonaje hii? Ni kweli kuna mahusiano na ni kweli msamaha LavaLava una mashiko? Achia maoni yako, lakini pia kubwa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.